Lakini leo nachukua kwenye kitabu kingine cha Sheikh Adh-Dhahabi, Mizanul I'tidal. Amezungumzia mkokotano wa ulama kuhusu Muhammad bin Abdullah At-Tibbi An-Naisaburi Al-Hakim. Huyu ni katika ulama wakubwa. Alikuja akaandika kitabu Mustadrak, kustadri, yani anadiriki, yani kudiriki hadithi ambazo zimempita Imamu al-Bukhari na Muslim au ambazo wameziacha akawadiriki. Lakini alikuwa yuko na baadhi ya maneno na baadhi ya vitendo ambavyo baadhi yao walimtupa katika ushia urawafidha, wakasema huyu ni dalun zaighun mubtadi'un rafidhiyun khabith, khabith al-amal. Kuna watu wamesema hivyo Sheikh katika ulama. Usishangae kusikia alim anamsema mwenzake vibaya sana. Haya mambo tangia zamani hapo, na kuna watu wengine wakaja wakamdafi bikulli ma utu min alquwa, wakamziwilia kifua, wakamkingia kifua, wakasema huyu hana dosari. Lakini Imam Dhahabi anatushauri tuwe kati kwa kati. Hii neno napenda kuambia vijana, hasa wa leo, vijana wa leo tuko tuna kazi. Naleta haya maneno kwa kifupi. Anamtarjuma anasema eti Abu Abdullah al-Hafiz sahibu taswanif, baba yake na Abdullah alikuwa ni hafiz, alikuwa na vitabu vingi. Imamun saduqun, alikuwa ni imam mkweli, lakini huyu yusahihu fi mustadrakihi ahaditha saqita, lakini katika dosari zake katika kitabu chake hicho Mustadrak amesahihisha hadithi zimeanguka, yani hadithi mbovu. Wayukthiru min dhalika, sio moja basi, ingekuwa ni moja afadhali, lakini nyingi. Yani mtu ukifanya kosa ni moja mbili sawa, lakini nyingi. Sikia kisa anasema fama adri hal khafiyat alayhi fima huwa mimman yajhalu dhalik wa in alima fahadhihi khiyana adhima. Sijui, astaghfirullah, subhana. Yuko namzungumzia mtu Sheikh, yuko namzungumzia mtu, sikia kisa anasema sijui ili kosa lake. Imam Dhahabi sijui ili kosa lake, kazungumza kutokamana na kutojua, na kama amejua ni khiana kubwa. Yani maanake kosa liko wazi. Imam Dhahabi bado anasema sijui, bado anazania vibaya, anazania nafsi yake vibaya, hapana kumzania yule vibaya. Leo kijana hana uoga Sheikh, anachukua tu picha ya mtu au video ya mtu anarusha, huenda hujui kama walikata ka kipande, eti huyu ni mulhid bikulli harf, mulhid. Yani mulhid ndio maana yake mtu asiyemkubali Mungu, basi sio mubtadi. Thumma huwa shi'i mashhur bidhalik min ghairi ta'arrud lishaykhayn. Msikie Imam Dhahabi, eti Imam Hakim alikuwa ni mshia, inajulikana hili, lakini alikuwa yeye hawasemi vibaya wazee wawili wa huyu umma, Abu Bakr wa Umar, Ghaithani, Hattalani, Thajjajani, Maskubani, Sheikh wawili Abu Bakr na Umar, sheikha hadhihi al-umma wa sayyida kuhula ahli janna, wazee wa huyu umma na watukufu peponi wawili hawa. Ma akthar ma naqra'u fi siratihi kharajtu ana wa Abu Bakr wa Umar wa dakhaltu ana wa Abu Bakr wa Umar. Ni mara ngapi tunasoma kwenye sira za Mtume akiingia ameingia na Bakr na Umar, akitoka ametoka na Bakr na Umar. Bali umri wake Mtume sallam 63 ndio umri walikufa Bakr na Umar, na wakazikwa naye. Imamu Hakim katika ushia wake hawa wawili walikuwa wagusi. Lakini faspa muhimu sana anasema Imamu Adh-Dhahabi, qad qala Ibn Tahir sa'altu Aba Ismail Abdullah al-Ansari an al-Hakim Abi Abdullah faqala imamun fi al-hadith rafidhiyun khabith. Alimuuliza Baba Ismail Abdullah al-Ansari, huyu ni alim mkubwa, akasema Imamu Hakim ni imam kwenye hadithi najua, lakini alikuwa ni rafidhi. Unajua pako tofauti ya Shii na rafidhi. Mtu akiwa Shia ana uafadhali, lakini ukishakuwa rafidha hapo inakuwa ni hatari. Maanake ukisikia mtu rafidhi, maanake anampinga Abubakar na Umar na anawatukana. Kwa hiyo wakamhukumia Hafidh, wakamhukumia al-Hakim kama alikuwa ni Rafidhi khabith, mchafu. Sikia Imam Dhahabi mahallu shahid, qultu Allahu yuhibbu al-insaf. Kweli kuna makosa, lakini Allah anapenda uadilifu. Ma rajulu birafidhi bal shi'i faqat. Allahu akbar. Tuwe waadilifu, tuwe wakati kwa wakati jamani. Jamaa si rafidhi, ni mshia kweli, lakini si rafidhi. Kisha akafika anazungumza makosa yake. Katika makosa yake waliwahi kumfunga, waliwahi kumziwia kwenye nyumba yake asitoke tena kwenda msikitini, wakabomoa mimbari yake msikitini. Unajua kwa nini? Kwa sababu alimuomba aandike Fadhail Muawiya, akakataa. Alikuwa na bifu na Muawiya. Washia unajua wanamchukia Muawiya sana, bali ukijitia kuita Muawiya unaomba visa Iran, sijui kama utaomba visa hata. Kuna bifu kubwa na Muawiya na majina wakawekea bifu. Jina limefanya nini jamani? Kwa kifupi hapo tunapata uadilifu katika maneno ya Imam Dhahabi. Inshallah kwenye darasa zetu za aqida, kwa sababu ndipo pahali pake tutakuwa tunamleta imamu mmoja mmoja. Tumsikie kisi Imam Dhahabi amemsifia. Kwa hiyo mpe mtu haki yake. Mtu anaweza kuwa alikosea, mtu anaweza kuwa alikosea kweli akateleza kwenye maneno. Sio tayari tufike tunasimamisha dunia tuikaze, ule mtu ashakuwa rafidhi, ashakuwa mubtadi'a, zaighun, dal, mudil, ahamwe, atahadharishwe. Tushachukua mavideo tumekata, tunachukua video fulani tunaweka pale, tunachukua shekhe mkubwa anasema hivi, shekhe mwenyewe mkubwa wala hamjui hata huyo mtu. Oh, sijui shekhe fulani ameshamhukumia hivyo. Shekhe fulani kwanza hamjui hata, wala hawakumsema kwenye swali. Mseme uone kisa shekhe atakwambia. Mseme tu yule mtu fulani ibn fulani amesema kadha, utasikia shekhe atakujibu. Atakwambia achaneni kwanza na watu. Leteni makosa tukosoe. Ndio kisa aliwahi kuambia Sheikh Fauzani, nimeweka video yangu fulani, mtu anataka kumuuliza, anamwambia kuhusu Suwaidai na Qaradawi. Aliambia Sheikh Fauzani, achane maneno majina ya watu, achaneni. Wewe semeni eti makosa tuwakosoe. Kwa vijana na kuna sihini, tushatoa nasaha sana, lakini wakana amrullahi qadaran maqdura. Allah makadara yake ndio yalivyo. Hasiba an-nasu ayutraku yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Watu sasa tutawaacha waseme wameamini bila kuwa fitna, haiwezekani. Karibuni maswali yenu madogo. Wallahu a'lam wa sallallahu alayhi wa sallam Muhammad.